Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Naomba tukamilishe itifaki ya salamu kutoka Waheshimiwa mawaziri kwa kumkaribisha Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Dr. Samia hoye! Peramiho, mbona mmelala? Haya, babu yenu Mdengereko kasimama hapa. Mi babu yenu kutoka Rufiji kule. Peramiho hoye! Nataka nisikie mpaka kule nyuma kabisa. Tumshangilie rais wetu huyu, amefanya kazi kubwa sana kwa taifa hili. Tupige makofi na kushangilia kwa nyimbo za furaha kwa rais wetu Dr. Samia. Peramiho hoye! Nataka nione mikono kule nyuma kabisa. Peramiho hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, umati huu Tanzania hapa Peramiho waliokuja wenyewe kuja kukushuhudia, si kwa bahati mbaya, si kwa bahati mbaya hata kidogo. Ni kwa sababu kazi kubwa uliyofanya kwa taifa hili umeingia kwenye mioyo yao hawa Watanzania waliosimama hapa. Tupige makofi mengi kwa rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, kwa idadi ya sisi wasaidizi wako wa karibu, sote tuliojumuika hapa tumekuwa tukiuliza maswali mengi sana. Ni namna gani dada yetu huyu waziri mwandamizi ameweza kudumu? Hiki ni kipindi cha 5. Tunajiuliza maswali mengi sana, lakini tumepata majibu. Tumepata majibu. Mbunge wa jimbo hili amejishusha kwa wananchi wa Peramiho mpaka kule chini kabisa. Tumpigie makofi mengi sana mbunge huyu Jenista Mhagama. Amefanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa Watanzania wa Peramiho. Tunampongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyoifanya hapa Peramiho. Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya Peramiho imehadisiwa kwa hadithi nzuri na Mheshimiwa Jenista Mhagama. Katika sekta zote aliposimama hapa ameeleza mambo makubwa uliyoyafanya Peramiho. Mheshimiwa Rais, umejenga madarasa hapa zaidi ya 100 katika wilaya hii. Mheshimiwa Rais, umejenga vituo vya afya na zahanati. Lakini uliponiita pale nyuma ukanipa maelekezo kwa idadi ya watu hawa Peramiho, ukasema wanatumia zahanati ambayo haifai na haitoshi. Ukanielekeza tulete milioni 600 kujenga kituo cha afya hapa Peramiho. Nani kama Dr. Samia? Umeelekeza fedha hizi ziingie mara moja kabla ya mwezi Disemba mwaka huu 2024 ili tuanze ujenzi wa kituo cha afya hapa Peramiho. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, haikuishia hapo. Umenipa maelekezo ya kuongeza shule nyingine mpya hapa Peramiho na ukaelekeza tulete milioni 600 ya ujenzi wa shule mpya hapa Peramiho. Nani kama Dr. Samia? Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, kazi hii uliyoifanya kwa taifa letu, maeneo mengi katika sekta ya elimu, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, Peramiho wamepokea zaidi ya bilioni 2 katika elimu bila malipo. Wazee hawa wa Peramiho leo hii wana matumaini kabisa, vijana wao, watoto wao wana uhakika wa kusoma kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya kidato cha 6 bure bila kutoa hata senti 5. Na ni kwa sababu msingi huu wa kutoa fedha uliamua wewe mwenyewe kuubeba msingi huu kwa niaba ya Watanzania wote wa taifa letu hili Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania wote wenye watoto, kwa niaba ya wazazi na walezi wa taifa hili. Sasa hawana hofu ya watoto wao kupata elimu, elimu ya awali, elimu ya msingi Na elimu ya sekondari. Kwa sababu hii, Mheshimiwa Rais, tunaposema elimu bure, wako wanaodhani kwamba hakuna fedha inayotolewa na serikali. Naomba niwaambie wana Peramiho, kwa mapenzi ya dhati ya rais wetu alionayo kwetu sisi wa Tanzania, wana Peramiho, leo hii fikra zenu ni kubeba jembe na kufikiria kuongeza kipato na uchumi wa taifa letu, lakini mawazo ya kufikiri pengine kutafuta ada ya mtoto, mzigo huu amekwenda kuubeba rais wetu Dr. Samia, na analeta hapa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma bila kutoa ada. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa kazi kubwa anayoifanya kwa taifa letu hili. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie kwa umati huu wa Tanzania Peramiho, kazi unayoifanya wana imani sana na wewe. Msingi wa taifa ni watu. Msingi wa taifa lolote duniani ni watu. Na watu hawa katiba imezungumzia ustawi wa maisha yao, na huu ndio msingi unaoujenga na ndio ulioujenga hapa Peramiho. Nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kupitia TARURA umeleta zaidi ya bilioni 6 katika wilaya hii ambayo imekwenda kufanya maboresho makubwa ya miundombinu katika maeneo yetu. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, umenielekeza tuongeze bilioni 2 itakayokwenda kuongeza mtandao wa barabara kiwango cha lami hapa Peramiho. Nani kama Dr. Samia? Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Tumpigie makofi mengi sana. Makofi hayatoshi kutafsiri kazi kubwa aliyoifanya rais wetu Dr. Samia. Tumshangilie kwa wingi kabisa Dr. Samia. Samia oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa imani hii ulioijenga kwa Watanzania, hasa Watanzania walio wengi wanaokupenda sana, hasa kwa Watanzania wanaotoka ng'ambo au mbali na makao makuu ya taifa letu hili, imani hii ulioijenga na kuthibitishia Mheshimiwa Rais, umeingia katika mioyo ya Watanzania walio wengi wa taifa hili Tanzania. Kwa idadi hii kubwa, Mheshimiwa Rais, natambua kwamba tarehe 28 unakwenda kuzungumza na wanaruvuma katika uwanja wa Majimaji. Ninaomba niwatangazie wana Peramiho, tarehe 28 Mheshimiwa Rais anakwenda kuzungumza na wananchi wa Ruvuma. Ninawaomba wana Peramiho, kwa idadi hii mliopo hapa, Mheshimiwa Rais mengi atakwenda kuyazungumza tarehe 28. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana tarehe 28 katika uwanja wa Majimaji pale Songea mjini. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa kukaribisha sasa uje uwasalimie wana Peramiho, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.